إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد روى الإمام الحاكم رحمه الله تعالى عن عبد الله بن حنبل عن عبد الله بن أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى عن أبيه عن عبد الرزاق عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لقد أنزلت علي 10 آيات، من أقامهن دخل الجنة. ثم قرأ: قد أفلح المؤمنون. وروي عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خلق الله الجنة فقال لها: تكلمي، فقالت: قد أفلح المؤمنون. أيها الناس عباد الله، Imepokelewa hadith kutoka kwa Hakim rahimahullahu ta'ala عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. Umar ibn al-Khattab anasimulia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam annahu qala: laqad unzilat alayya 10 ayat, hakika zimeteremshwa kwangu mimi aya 10. Man aqamahunna, yoyote atakayezisimamia aya hizo akazifanyia kazi aya hizo, dakhala aljanna, ataingia peponi. Thumma qara, kisha akasoma Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, qad aflaha almu'minun. Kadhalik imepokelewa hadith kutoka kwa Abi Sa'id عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: خلق الله الجنة، Allah subhanahu wa ta'ala aliumba pepo. Faqala laha, akaiambia pepo hiyo, takallami, zungumza. Faqalat, ikasema hiyo pepo, qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu wale walomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati almu'minin: Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalik faulaika humul 'adun walladhina liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna firdausa hum fiha khalidun. Aya hizi ndizo ambazo anaziashiria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye amesema man aqamahunna dakhala aljanna, atakayezisimamia aya hizi 10 basi atakuwa ni mwenye kuingia peponi. Ndugu zangu katika imani, fihi sab'un masail, katika aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala ametaja mambo saba, ameyataja mambo saba ambayo Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ameyaeleza mambo hayo saba, mwenye kushikamana nayo dakhala aljanna, ataingia peponi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Alula, jambo la kwanza lililotajwa katika aya hizi 10, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, haithu qal qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja alfalah walfawz wanajat lilmu'minin, kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya wal akhirah, kupo kwa waumini wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu as-Sa'di rahimahullahu ta'ala qad fazu wa sa'idu wa najahu, hakika wamefaulu, fazu wamefaulu, wasaidu na wamepata saada ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanajahu na wamefaulu kutokana na mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almu'minun, waumini, alladhina amanu billah, ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wasaddaqu almursalin, na wakawasadikisha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio wamefaulu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea katika aya hizi 10 katika masala haya, wenye kushikamana na mambo haya saba aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala. وقال القرطبي رحمه الله تعالى، الإمام القرطبي رحمه الله تعالى كسيما قد أدرك الذين صدقوا الله، حقيقة wameadiriki wale ambao wamemsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulahu, na mtume wake, wa aqarru bima jaahum bih, na kwa yakubali yale ambayo wamekuja nayo kwa hao, min indillahi subhanahu wa ta'ala, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu bima da'ahum ilayhi, na wakafanyia kazi yale ambayo wale walengania mitume hao kwa hayo, mimma samma fi hadhihi alayat, miongoni mwayo ni yale ambayo yametajwa katika aya hizi 10. Wal falah, na maana ya kufaulu, huwa alfawzu bil mahbub, ni mtu kufata na kufaulu kufata yale ambayo yeye anayoyapenda, wal matlub, na yale ambayo anayataka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fi dunya wal akhirah. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Athania, jambo la pili ambalo limetajwa katika hizi ayat, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina hum fi salatihim khashi'un, Ni wale ambao katika swala zao wananyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwa wanaswali kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuwa na khushu' na unyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu bimaana al-khashi'un, akatafsiri Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu maana khushu', faqal, akasema mukhbituna, ni wale ambao waliokuwa na utulivu, adhilla, ni wenye kujalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala al-Hasan, akatafsiri al-Hasan rahimahullahu ta'ala, wa Qatada, na al-Imam al-Qatada rahimahullahu ta'ala, al-khaifun, akatafsiri maana al-khushu' ni wale ambao wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye swala zao. Waqala Muqatil, akatafsiri al-Imam al-Muqatil rahimahullahu ta'ala, mutawadhi'un, ni wale ambao wanatawadhu, wanajishusha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khushu', na maana al-khushu' yakunu bil qalb, inakuwa kwa moyo, wal badan, na kiwiliwili, wal basar, na inakuwa kwa kutizama au kwa kutumika kwa macho, wasaut, na kutumia sauti ambayo inanyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ayuha an-nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi 10 ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man aqamahunna dakhala aljanna, atakayezifanyia kazi aya hizi 10 basi ataingia peponi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na tukaeleza ya kwamba kwenye aya hizi kuna sab'un masail, kuna mambo saba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja. Jambo la kwanza, alfawzu bilmu'minin, kufaulu kwa wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili, wenye kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao kwenye swala zao wanafanya unyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina bayna dhalik la ila haula'i wa la ila haula. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'an al-Karim anataja sifa za al-munafiq ambao wanadhihirisha Uislamu lakini mioyo yao Uislamu bado haujaukubali. Akasema innal munafiqina yukhadi'una Allah, hakika wanafiq wanamhadaa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa khadi'uhum, na hali ya kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala na yeye anawahadaa. Alulama wakatafsiri maana alkhadaa, wakaeleza ya kwamba almunafiqun ambao wanaswali kana kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wanadhihirisha sala mbele za watu hali ya kuwa wenye kumhadaa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atawahadaa hao yauma alqiyama, siku ya kiyama.
Allah subhanahu wa ta'ala atawapa nuru wale waswaliji swala tano, nuru ambayo itawawezesha watu hao kupita kwenye sirat. Wakadha almunafiqun, pia almunafiqun Allah subhanahu wa ta'ala atawapa nuru kama khadaa kwa hao wakiwa njiani wakipita kwenye sirat. Allah subhanahu wa ta'ala yutfi'u nura, Allah anaizima nuru hiyo. Kama ni khadaa kwa yale matendo wanayoyafanya, ni khadaa kwa hao kutokana na khadaa waliomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa almunafiqun wa idha qamu ila as-salah, wakisimama kuelekea kwenye swala, qamu kusala, wanasimama kwa uvivu na uzembe. Yurauna nnas, na wakiswali wanawaonyesha watu kwamba wao ni waswaliji. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, na wala hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa uchache. Mudhabidhabina bainahum, hao ni mudhabidhabin, la ila haula, hawapo kwa waumini, wala ila haula, wala hawapo kwa munafiq au mushrikin. Allah subhanahu wa ta'ala amewabeza watu hao kuonyesha ya kwamba waumini wa kweli ni wachangamfu kuielekea swala. Waumini wa kweli wenye kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao wanadumisha swala tano, hawana uvivu juu ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun. Allah subhanahu wa ta'ala amewaonya wale ambao wenye kuswali, fawailun lilmusallin, ole wao wale waswaliji wenye kuswali, alladhina hum, wale ambao an salatihim sahun, juu ya swala zao wanazisahau, wanazipuuza swala zao. Alladhina hum yuraun, ni wale ambao wenye kujionyesha kuwa wao ni waswaliji, lakini hakikatan hawapo katika saha na mujtamaa na muongozo wa waumini. Swala zao haziwakatazi juu ya maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kama ni haya ndiyo makatazo na waid Allah subhanahu wa ta'ala anayaeleza kwa wale wenye kuonyesha wanaswali, lakini mioyo yao ipo mbali juu ya ibada hizo. Fama baluna, iweje sisi ambao hatushikamani kabisa na swala, wenye kuacha swala moja kwa moja au wenye kuswali Ijumaa hadi Ijumaa, Ramadhani ila Ramadhani, jambo lao likoje kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza wale ambao wataingia motoni hikayatan lahum, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma salakakum fi saqar, wataulizwa watu walioingia motoni, jambo gani lililowaingiza katika moto wa saqar? Qalu lam naku minal musallin, watakiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tulikuwa si wenye kuswali duniani. Walam nakun nut'imu almiskin, na tulikuwa sisi hatuwalishi maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, na tulikuwa sisi tunafanya laghaw nakhudh. Alulama wanasema yatakallamuna bima lam na'lam, yatakallamuna bima lam ta'lam, wanazungumza yale ambayo hayajui, wakiwabeza almu'minin fi dunya. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin. Jambo walilolitaja la kwanza Duniani walikuwa hawaswali, hawasimamishi swala. Ndugu zangu katika imani, kisha wakasema wa kunna nukadhibu biyaumiddin, sisi tulikuwa tunakadhibisha siku ya malipo, tulikuwa tunaona hakuna malipo, hatta atana alyaqin, mpaka ulipotujia umauti tukayaona yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyasema. Hii hikaya Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia wale ambao wameacha ibada ya sala. Ndugu zangu katika imani, aqwalu sahaba, maneno ya masahaba juu ya mwenye kuacha sala kathira, miongoni mwayo Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu annahu qala la hadda fi al-islam man taraka as-salah. Allah subhanahu, Amir al-Mu'minin anasema la hadda, hana lake, hana lake fi al-islam, katika Uislamu, man taraka as-salah, mwenye kuacha swala. Wal haddu an-nasib, na hadh ni nasib, ni sehemu katika Uislamu. Wal qa'idatu al-usuliyya, watu wa usulu wanasema an-nakratu fi siyaq an-nafi tufidu al-umum wal haddu an-nakra. Alivyosema Amir al-Mu'minin la hadda fi al-islam, al-hadd ni nakra, ikija baada an-nafi tufidu al-umum, kwa maana hana chochote kwenye Uislamu. La nasiba qalilan wala kathira, hana lake dogo wala kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika waidi shadid, tariku sala, mwenye kuacha swala, hasimamishi swala, fa innahu yuhsharu yawma alqiyama, mtu huyu atafufuliwa siku ya kiyama, ma Firaun, pamoja na Firaun, wa Qarun, na Qarun, wa Haman, wa Ubay bin Khalaf. Hawa watu waliotajwa hapa ni aimmatul kufur, ni viongozi wa ukafiri. Allah subhanahu wa ta'ala atamfufua pamoja na yule tariku salah. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala amefungua mlango wa tauba, babu tauba almaftuh alaina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun, watakuja baada yao watu hao, adha'u as-salah, watazipuuza swala, wattaba'u ash-shahawat, na watafuata matamanio yao, fasawfa yalqauna ghayya, hawa watakuja kukutana na moto wa ghayy. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema illa man taba wa amana wa amila salihan, isipokuwa yule ambaye ametubia akarejea kwa Allah, baada ya kutubia wa amila salihan, akafanya matendo mema, faulaika yadkhuluna aljanna, hawa wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala wataingia peponi, watapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala yudhlamuna shay'a, na Allah subhanahu wa ta'ala hatawadhulumu kwa chochote. Katika aya ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kushikamana nazo ataingia peponi. Sifa ya pili ni wale ambao wenye kusimamisha swala na wakaziswali swala hizo kwa khushu' wal khudu' lillahi subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao ni kusikiliza maneno na kufuata yale yaliyokuwa mazuri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala habibina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa aqimis salah.